Mnyama aliyoingiliwa na mwanadamu, Sheikh auliza vipi huyu Sheikh haram? Mtume sallallahu alayhi amesema mtakapompata mtu waka ala albahima, aliyemuingilia mnyama, faktuluhu waktulul bahima, muweni yeye na mnyama mwenyewe. Sasa sheria ya Kiislamu, wale wote waliotajwa hukumu yake kuuliwa huwa hawafai. Tupo eh? Katika law ya Kiislamu inaonyesha uharamu, katika mambo yanaonyesha uharamu wa kitu, inapokuja dalili ikakataza kuuliwa mnyama kwa mfano, au ikaja dalili ikaamrisha kuuliwa mnyama, hizi ni dalili ya kwamba mnyama huyo atakuwa hafai vipi kuliwa. Mfano, umeambiwa muue mnyama fulani, si ndio? Basi ni dalili ile ilionyesha kwamba huyo hafanyeje, hafai kuliwa, kwa sababu si umuue, ukishamuua cha wakibudu, si ndio? Na huku tumeambiwa hurrimat alaikumu maitatu, tuko pamoja eh? Kwa hiyo automatically ule uharamu hautaki tochi, anaingia kwenye uharamu mwenyewe. Au kiambiwa mnyama fulani hafai kuuliwa, basi manake na kuliwa ni haramu, kwa sababu ili umle si umuue umchinje. Tunaelewana? Au utamla mzima mzima yu hai na ataendelea kuwa hai. Ukimla manake ndio utamuua, na tushakatazwa usimuue. Kwa hiyo ina maana kuliwa atakuwa vipi? Hafai. Kwa ufupi shekhe, mnyama aliyeingiliwa na mwanadamu hafai, ni haramu kuliwa. Kwa hadithi kabisa imekuja wazi wazi. Wallahu aalam. Naam.